Qala Ibrahima akawaambia, baada ya kupigwa hoja hiyo kwamba wewe inakuwaje wewe unajua kwamba hawa hawasemi alafu unatuletea jeuri kwamba tuwaulize na unajua hawasemi. Kumbe wamejidhalilisha wenyewe wao. Ibrahima qala, akawaambia, sasa kumbe mwajua hawasemi, afataabuduna, sasa kumbe mnakwenda kuabudia min dunillah, kinyume cha Allah, ma vitu ambavyo la yanfaukum, havikunufaishini hata mkiviabudu shaia chochote, wala yadhurukum, wala haviwezi kukudhuruni hata mkiacha kuviabudu, kwa sababu ikiwa kumbe vyenyewe vinapigwa, vinavunjwa, vinashindwa kujitetea na hata kuzungumza hawawezi, maana kama wanashindwa hata wengepiga kelele pengine wengepata msaada. Hawasemi, nyie mwaabudu. Afataabuduna, hivi sasa mnakwenda kuabudia min dunillah, kinyume cha Allah, ma vitu ambavyo la yanfaukum shay'a, ambavyo haviwanufaishi chochote, wala yadhurukum, wala haviwadhuruni mkiacha kuviabudu. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim munkiran alaihim, hali ya kuwakemea wao, akawaambia afataabuduna min dunillahi, hivi mnakwenda kuabudia kinyume cha Allah asnaman, masanamu, la tanfaukum shay'a, ambayo hayawanufaishi chochote toka muabudu, wala tadhurukum, wala hawakudhuruni. Fahiya ajizatun, kwa hiyo ni yenye kushindwa, an daf'i dhurri, kwamba ikiwa wao hakuna manufaa basi wanashindwa an daf'i dhurri, wenyewe kujikinga na madhara, an anfusia, yenyewe nafsi zao haiwezi kujikinga na madhara, au jalabu naf'i laha, au kujiletea manufaa wenyewe hawawezi, nyie watakuleteeni vipi? Qala Ibrahim, akasema Ibrahima munkiran alaihim, hali ya kuwakemea, akawaambia afataabuduna min duni llahi, hivi mnakwenda kuabudia kinyume cha Allah asnama, mnaabudia sanamu ambazo la tanfaukum shay'a, haziwanufaishi chochote, wala tadhurukum, wala haviwezi kukudhuruni. Fahiya ajizatun, vyenyewe vimeshindwa, an daf'i dhurri, kujikinga na madhara, an nafsiha, nafsi zao wenyewe wamevunjwa vunjwa, wanashindwa kujitetea, au jalbi naf'i laha, au kujiletea manufaa. Manufaa gani wenyewe hawajawahi kujiletea, watakuleteni nyinyi kweli? Uffil lakum, hivi mnashindwa kutafakari nyinyi? Uffil lakum, hivi mnashindwa kutafakari nyinyi? Walima taabuduna, kwa nini mnakwenda kuabudia min dunillah, kisichokuwa Allah? Afala taakiluna, hamfahamu nyie? Hamuna akili ya kufahamu kwamba hawa sio waungu? Uffil lakum, kwa nini hamuna tafakari nyinyi? Walima taabuduna, kwa nini mnakwenda kuabudia min duni llahi, kinyume cha Allah? Afala taakiluna, hamna akili, yani hamna fahamu, hamuelewi nyinyi kwamba hawa sio waungu siku zote hiyo hamjajua tu, na mpaka limefanyika hili hamjajua kwamba hawa sio waungu nyinyi. Kubhan lakum, ubaya ulioje kwenu. Wa kubhan lima taabudunahu, na ubaya wa kile ambacho mnakiabudu min duni llahi, kinyume cha Allah. Min hadhihi al-asnam, katika hizi sanamu lati ambazo la tanfa'u, ambazo hazinufaishi, wala tadhuru, wala hazidhuru. Afala taakiluna dhalika, hivi nyinyi hamulijui hilo? Watatrukuna, na mukaacha ibadataha, kuabudia hao. Kubhan lakum, ubaya ulioje kwenu. Wa kubhan lima taabudunahu, na ni ubaya ulioje wa kile mnachokiabudia, min duni llahi, kinyume cha Allah. Min hadhihi lasnami, katika hizi sanamu lati ambazo la tanfa'u wala tadhuru, hazinufaishi wala hazidhuru. Afala taakiluna dhalika, hamuna akili nyinyi ya kutafakari hilo? Fala taakiluna dhalika, hamna akili ya kulijua hilo. Watatrukuna, na mukaacha ibadataha, kuabudia kwake. Qalu, jamaa walipotoka hapo hoja hawana, na ndivyo walivyo hawa jamaa, wakikosa hoja ukishawabana kote wanatumia nguvu za nini, hoja za nguvu eh?
Qalu, wakasema jamani, ikatoka judgment, harrikuhu, mchomeni moto Ibrahim. Harrikuhu, mchomeni moto Ibrahima, wansuru alihatakum, munusuru waungu zenu. Sasa waungu hawana nusura tena. Huyu jamaa sasa kazidi, zamani akisema tu hawafai, ma hadhi tamathila lati antum laakifuna. Sasa auwa waungu. Kwa hiyo waungu hawatasalimika tena wakati Ibrahima yuhai, achomwe moto ili kunusuru waungu wenu. Muda ambao huyu bwana atakuwa yuhai, waungu wenu hawana manusura tena. Huyu jamaa sasa aingia mwilini sasa. Kalu, wakasema harikuhu, hukumu ni hiyo, mchomeni moto Ibrahima, wansuru alihatakum, munusuru waungu wenu, in kuntum fa'ilina, ikiwa mnakusudia kufanya basi fanyeni hilo, kwamba matafuta la kufanya ni kumchoma moto Ibrahima. Kwa sababu mwenye kukufuru Mungu adhabu yake si moto. Kimkufuru Mungu adhabu moto. Kwa hiyo na huyu na yeye kakufuru Mungu tena kapiga mpaka waungu achoma moto. Falamma ajazu, waliposhindwa an muwajihatihi, kupambana na Ibrahima bilhujja, kwa hoja, lajau, wakakimbilia ila alquwa, kutumia nguvu. Faqalu, wakasema harriku Ibrahima, mchomeni moto Ibrahima. Harriku, mchomeni Ibrahima, Ibrahima binnari, kwa moto. Lengo nini? Intisaran liasnamikum, kwa ajili ya kutetea waungu wenu, allati, ambao hadamaha, amewavunja, wakasaraha, na akawapasua pasua. In kuntum fa'ilina bihi, ikiwa mnakusudia kufanya kwake yeye iqaba, adhabu radian, ambayo itamkemea, basi ni kumchoma moto, hakuna nyingine. Falamma ajazu, waliposhindwa an muwajihatihi, kupambana na Ibrahima bilhujja, kwa hoja, lajau, walikimbilia ila alquwa, kutumia maubabe, kutumia nguvu zao. Faqalu, wakasema sasa huyu anyamazishwe, harikuhu, chomeni tu Ibrahima, mchomeni binnari, kwa moto. Intisaran liasnamikum, kwa ajili ya kunusuru na kutetea waungu wenu, lati, ambao haddamaha, amewabomoa, akasaraha, na kuwavunjavunja. In kuntum fa'ilina bihi, ikiwa mnataka kufanya kwa Ibrahima iqaba, adabu radian, ambayo itakuwa ni yenye kukemea kabisa, basi adabu yake ni chomeni moto. Kwa ikawa sasa Ibrahima ni kutaka kuchomwa moto, ni kifo kwa ufupi. Kahukumiwa nini? Kifo, lakini kifo chake ni kwa moto. Ibrahima hilo alishalijua kwamba lazima nilipopiga nimepiga Pentagoni, usalama mie sina, lakini alichokitaka kalozungumza ni kuelimisha jamii. Jamii ishajua yeye amata atakufa atafanyaje, yeye kwake atakuwa kaondoka salama. Ndicho alichokitega, na ndiyo maana tunasimuliwa ya kwamba wakati wanaandaa moto, moto uliandaliwa kwa siku nyingi sana. Ibrahima akawekwa kizuizini kwa ajili ya kuchomwa moto, moto uliowashwa kwa siku nyingi, inasemekana kama siku 40 unatiwa tu moto kwa kukokwa na kutiwa makuni mengi, kiasi ambacho mpaka wenyewe kumpeleka na kumtia wakawa hawawezi kwa lile vuke kali liliyoko pale. Walimtia tu kwenye kumbawe, sio watu wanajua kumbawe, wengine hawajui hata kumbawe au teo wanaita lile la kutia jiwe ile afu ukazungurusha hivi. Hao vijana vijana hawajui hilo, wao wanajua manati tu. Tupo unazungurusha alafu unauchia upande mmoja, kitu kinaruka huko. Wakati karibu na kuchomwa moto, moto tayari zishakaribia dakika za kuingizwa, Ibrahim alijiwa na malaika, nasemekana Jibril alayhi salam. Jibril alimwambia Mola wake, ambia Rabbi, nabii wako anataka kuchomwa moto na yeye alikuwa anakutetea wewe, inakuwaje ya Rabbi nikamsaidia? Akamwambia nenda, akitaka kusaidiwa msaidie. Shekhe malaika kaja. Alipokuja Ibrahim, bwana vipi nikusaidie? Hebu imagine hiyo hali mie na wewe, Allah atunusuru. Tupo ushakamatwa tayari, ushawekwa gerezani, unahukumiwa, kishahukumiwa kifo, Inasubiriwa tu dakika na taimu za kuweza kunyongwa wewe. Allah tuepushe hilo. Alafu anakuja malaika akwambia, vipi sheikh, kusaidie? Sheikh unakataa? Unasema afadhali umekuja bwana. Tena afadhali umenisaidie wote hawa vuruga vuruga hawa. Tena malaika, wajua malaika. Ibrahim alichomuuliza Allah akakwambia uje unisaidie. Kama Allah kakutuma unisaidie, mimi nisaidie. Kama hukutuma kunisaidia, ni wewe waniuliza, wewe sitaki msaada wako, Allah mwenyewe aniona mimi. Sheikh, ndio maana tukaambiwa makana minal mushrikin. Ibrahim hakuwa na shirki hata chembe. Hakutaka msaada huo, asema hapana, Allah aniona. Ikiwa wewe umepewa amri na Allah uje unisaidie, fanya. Lakini kama haukupewa amri ndio unakuja kuniuliza mimi, sitaki msaada wako. Waache tu wanichome moto, Allah mwenyewe ananiona. Ndio pale Allah akasema hakupeleka tena kiumbe, yeye mwenyewe akatumia ile amri yake ya kun fayakun. Anasema Allah, kulna, tulisema, ya naru, tukawambia moto, we moto we, kuni bardan, hebu kuwa baridi. Moto una kawaida ya kuunguza, Allah kaupa amri kuwa baridi, lakini sio baridi tu, wa salama. Hiyo baridi yenyewe pia iwe ni ya salama, kwa sababu pia baridi ikiwa kali pia usalama huna, uingizwe kwenye baridi je utakufa pia. Kwa hiyo Allah aliutaka moto uwe baridi, na baridi ambayo wa salama, ambayo itakuwa ni salama ala Ibrahim, kwa Ibrahima tu, kwa vingine wewe kuwa na tabia yako ya kuunguza. Kwa hiyo umepewa amri moto uwe baridi, baridi ambayo itakuwa ina usalama kwa Ibrahima, si kwa vingine. Na moto ukatekeleza amri kwamba uwe baridi, baridi ya salama kwa Ibrahima. Kwa hiyo ulikuwa baridi kwa Ibrahima. Kwenye kuni haukuwa baridi, kuni zilikuwa zinawaka tu, tena zinarindima kweli kweli. Kwa hiyo wakamtia katikati ya moto, wenyewe wakifurahi waona ehe, anakoma. Kumbe Ibrahima aona kama vile kakaa kwenye IC tu. Tena ile IC iliyokuwa imefunguliwa katika spidi nzuri kabisa. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala, innama idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun. Vyote hivi havina sifa ya kufanya kitu, hakuna kiumbe kina sifa ya ufanyaji. Allah ndiyo mfanyaji, atoe amri yeye ndio kifanye. Kule tutakuja kuona mbeleni kisu kina sifa ya kukata, si ndio? Lakini pia kwa Ibrahima kisu hakikukata kwa mwanawe Ismail, kwa sababu kisu kishapewa amri na Allah, we kisu usikate hiyo shingo. Kwa pamoja na nguvu Ibrahima alikuwa akitumia, lakini hata kuchuna ngozi haikuchuna. Wako watu ambao walikamatwa na madhalimu wakawekwa magerezani, akatafutwa na mnyama mkali pengine kama simba. Wapo walifanywa hivyo, simba akaachwa na njaa siku nyingi, halafu mtu anaingiziwa chumbani na simba. Shekhe, hiyo habari inakuwaje? Simba akaachwa na njaa siku nyingi, halafu anaingizwa chumbani ambapo upo wewe, manake akutafune tafune nyanga nyanga. Lakini simba pamoja na njaa aliyonayo, alipoingizwa vyumbani hakuweza kumla yule kijana. Alikuwa ni mlinzi, amlinda yeye, anamzunguruka kwa kumlinda. Kwa sababu gani? Kuonyesha kwamba kapewa amri na Allah kwamba we simba, wewe hakuna kula huyo, huyo ni kijana wangu, anatetea itikadi ambayo sahihi, nataka umlinde huyo. Akawa wenyewe washangaa. Sisi shekhe hatumuamini tu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah ukimuamini Allah aweza, hashindwi na chochote kile unachokiona wewe kina sifa ya kufanya hivi, basi kwa Allah hakiwezi kufanya kama hajakipa amri. Kwa hiyo moto pamoja na kuchomeka na tabia yake ya kuunguza, Allah anasema kulna, tulisema ya naru, kuambia moto. Allah alizungumza na moto wenyewe, kaambia we moto we kuni. Moto unawaka, wajua na yatawaka. Matokeo yake wanakuja kuta moto umeisha, Ibrahima anatoka hajaungua popote. Wapo huchoki we? Ndio yale ya Habibu eh? Moto umeisha, Ibrahima ananyanyuka mzima kabisa, hana alipoungua.
Sasa mwamfanyaje? Maana mlisema jamani, kunusuru waungu kuchoma moto jamaa, ili waungu wasalimike. Ya jamaa hajachomeka sasa, kwa maana waungu bado usalama utakuwa hawana. Sijui itakuja maamuzi gani sasa. Kulna ya naru kuni bardan, nasema tukasema. Faauqadu nara, waliwasha moto, waramauhu fiha, wakamrembea kwenye moto. Fakulna, tukasema ya naru, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, wa salaman, na salama, ala Ibrahima, kwa Ibrahim. Kwa hiyo moto fakanat kadhalika, ukawa hivyo hivyo ulivyoambiwa. Falam yusib bi adha, kwa hiyo Ibrahima hakupata udhi lolote katika ule moto. Wao wajua anaungua, kumbe yeye kaekewa kama IC mla play inampiga, anapata hali nzuri kwa kweli. Wa aradu bihi, walikusudia kwa Ibrahima kaida, walikusudia kumfanyia vituko vibaya sana, lakini faj'alnahumul akhsarina, tukavifanya vituko vyao na wao wenyewe akhsarina, wakawa ni wenye kula hasara tu basi. Kwa hiyo kama walikwenda kununua makuni kwa bei kubwa, wakalipa watu, ni hasara, hawakupata faida yoyote kwenye lile walilokusudia. Fa aradu bihi kaida, wa aradu bihi, walikusudia kwa Ibrahima kaida, kumfanyia vituko mbalimbali. Faj'alnahum, tukawafanya wao akhsarina, ni wenye kula hasara tu. Ay wa aradu qauma Ibrahim, walitaka watu Ibrahim alayhi salam, rehma na amani juu yake, bihi, kwake, kaidan, kumfanyia vitimbi, bi an yuharrikuhu, kwa kule kumuunguza. Fa abtalna kaidahum, tulivibatilisha vitimbi vyao. Waja'alnahum, na tukawafanya wao, humul halikina, wao ndio wenye kuangamia, almaghlubina, wenye kushindwa kabisa. Wa aradu qauma Ibrahim, walitaka watu wa Ibrahim alayhi salam, rehema na amani juu yake, bihi, kwa Ibrahima, kaida, walikusudia kumfanyia vitimbi, bi an yuharrikuhu, kwa kutaka kumuunguza moto. Fa abtalna, tukabatilisha kaidahum, vitimbi vyao. Waja'alnahum, tukajalia wao, humul halikina, wao ndio wakawa ni wenye kuangamia, almaghlubina, wenye kushindwa. Kwa Ibrahim akaondoka na ushindi, katoka mle mzima. Tupo eh? Sasa kilichobakia, hukumu ilitoka nini? Mkufukuzwa. Kabidi afanyeje? Afukuzwe. Toka, tafuta pahala wende, we si raia wa hapa. Tuko pamoja eh? Ndio ile kufukuzwa, ikabidi sasa ahame tu, ikabidi ahame kutoka nchi ya Iraq. Ndipo pale alipofanya safari akaelekea Palestine, akamwacha pale mke wake mmoja ambaye ni Sara, alafu akafunga safari akaenda na Makkah al-Mukarrama, akamweka mke wake mwingine Hajar. Kisha fukuzwa huko mjini kwake. Tuko pamoja eh? Hiyo ndiyo adhabu ya mwisho kapewa, na hiyo inauma. Kwa hiyo alikimbia akaenda Palestina eh? Palestina kakaa pale, na yasemekana sababu ya kwenda Makkah al-Mukarrama akampeleka Hajar ni kwamba alikaa, maana Hajara kama tulivyoona ni zawadi alipewa mke wake eh? Tuko pamoja eh? Na mke akamgaia mumewe, lakini mama Sara Allah alimjalia kukosa kizazi, kawa kwa siku zote hajapata kizazi. Kama tunavyojua Ibrahim akafikia uzee hajapata nini? Kizazi. Kwa mapenzi yake mama Sara ni mwanamke ambaye adimu sana kuwapata kama hao, akamwambia mumewe, kwa kuwa mimi sina mtu, sijapatisha mtoto, basi muoe huyu kijana wangu ili kupata nini? Mtoto, na tukae tu hapa hapa tuishi. Kwa hiyo akamuoa, wakaishi. Tupo eh? Kumuoa kule shekhe, mwezi uliindama, tufahamiana, akapata mtoto. Sasa inasemekana baada ya kupata mtoto Hajara akawa anadharau dharau kwa huyu mwenziwe. Sasa si unajua mambo ya kike eh? Sema wewe unajaza choo tu hapa sijui na hivi, si ndio inakuwa kama hivyo eh? Mimi nishaleta mtoto. Yule Sara alikasirika, ambia da, huyu yani nilivyomtoa mimi na mpaka mimi ndio nimekwambia, alafu aniletea dharau. Mtoe hapa, tafutie pahala ukamweke, sitaki kumuona. Tuelewana? Ndio akaenda akatupwa kule, alafu akalalamika, waniacha peke yangu. Ambia Allah akaambia nikuache huko, utajua mwenyewe. Tuko jamani?
Kwa hiyo ikawa Ibrahima adabu yake sasa ni kufukuzwa Iraki. Alikuwa anaishi Iraki, ndiko alikozaliwa katika mji wa Babylon kule. Kwa hiyo anasema wanajainahu, tukamuokoa yeye Ibrahim, wa Lutan na Luti, wote tuliwaokoa, ila al-ardhi allati, kwenye ile ardhi ambayo nchi ambazo barakna fiha, ambazo tulimimina baraka nyingi kwenye nchi zile, lilalamina, kwa walimwengu wote. Sham huko ilikuwa Anasema walut wanajainahu, tukamuokoa Ibrahima, wa Lutan, pamoja na Luti, ila al-ardhi, katika ardhi allati ambayo barakna fiha, tumeibariki ardhi ile, lilalamina, kwa walimwengu wote. Asema wa ankadhnahu, tukamuokoa yeye, wa ankadhna Lutan, na tukamuokoa Luti pia, wa akhrajnahuma, tukawatoa hao, ila al-ardhi shami, tukawapeleka katika ardhi ya Sham, allati ambayo barakna fiha, tumemimina baraka kwenye nchi za Sham. Sasa hivi ndio madhara matupu huko. Bima ba'athna fiha, tumebariki nchi zile kwa wale tuliowatuma. Yani huku ni sehemu ambazo mitume wengi wametoka hapo jamani, Sham kwa wakati huo ina maana ni kina Palestina hizo, tuko pamoja Palestina, sijui Indonesia, sijui Syria, hizo ndio ilikuwa inaitwa Sham ya wakati huo. Kwa hiyo Allah asema tumeibariki mji hiyo kwa sababu ya mitume wengi wametokea huko. Lakini leo sijui uko Palestina, sijui ndio imekuwa sasa kuna baraka tena, kiyama kwenda mbele. Watu wanauawa tu kila siku. Alafu Waislamu maskini hatujielewi. Wanakufa njaa wa Palestina, mpaka wale wanaokwenda kuwapa misaada basi Israeli pia huwapiga. Alafu kuna Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wana kazi gani huo? Alafu na Waislamu hatujielewi, atokea kiongozi wa Kiislamu atoa ndege ya gharama kubwa kweli kweli, anakwenda kumgaia nani? Trump. Ana shida ya ndege yule, ya mapesa mabilioni ya madola, engepeleka pale Palestina wakapata angalau ukula wale wa Palestina. Lakini ndio imefikia wakati ule aliyosema Mtume kwamba utafikia wakati antudaa lakumul umam, watu wataitana kuja kukupigeni nyinyi, wataitana Marekani njoo, sijui na nani njoo, watashirikiana kukupigeni nyinyi kama wanavyoitana watu kwenye sahani ya ubwabwa. Njoo bwana, haujatimia hapa, si umezungumza ubwabwa. Wataitana kama hivyo. Masahaba kwa Rasulullah, watu wataitana watupige kama hivyo. Amin qillatina Rasulullah, ni kwa sababu tutakuwa sisi ni wachache au vipi ya Rasulullah? Akasema hapana, bal antum kathirun, mtakuwa wengi kweli kweli, lakini ghuthaka ghuthai tu, mtakuwa kama mipovu tu basi ya bahari, hamna maana yote mliokuwa nayo, waoga mwaogopa kufa basi. Hivi kweli we kiongozi wa Kiislamu ambao waambiwa Muislamu kwa mfano, unakwenda kumgaia ndege Trump? Jamani, Trump amlijui ili yenyewe, wengine hawajui, hatufuatilie. Tunajua ukiamka asubuhi utafuta wapi kutatafuta pembe, ukirudi basi
Na meli ya silaha wapeleka, na meli za silaha wapeleka Israeli,
na wanapeleka Israeli, apigwe nani?
Palestina,
Alafu tataka pepo, sie tutamani tu pepo. Wanajainahu wa Lutan, tulimuokoa yeye na Luti. Faauqadu naran, ndio waliwasha moto na
hapa tukaokoa.
wa arada qaumu Ibrahim, si ndio? Wa ankadhnahu, na tuliwaokoa, tulimuokoa Ibrahim. Wa ankadhna Luta, na tukamuokoa na Luti. Tunajua Luti kule naye watu wake walibiruzwa juu chini, lakini akaokolewa. Wa kharajnahuma, na tukawatoa ila ardhi, tukawapeleka kwenye ardhi Shami ya Shamu, allati ambayo barakna fiha, tumemimina baraka kwa kutoka mitume wengi mle. Bima ba'athna fiha, tumebariki kwa wale tuliowapeleka, minal anbiya, katika manabii. Wa bima ba'athnahu fiha, na kwa kile tulichokituma mule, lilmakhlukati, kwa ajili ya viumbe, minal khairati, kutokana na khairi nyingi. Zile nchi zina khairi nyingi kweli, na ndiyo maana jamaa wako pale hawataki kuondoka. Wa wahabna lahu, hili ni jambo jingine ambalo jamani, neema kubwa sana. Allah tumuombe atupe.
Nabii Zakaria, tulipita huko nyuma nakumbuka, aliomba kama hili, kwa sababu mtu afika pahala ile juhudi anayoifanya katika dini, uchungu na hasira anazozipata katika ile juhudi anayoifanya, basi atakayekuwa na uchungu zaidi ni mtu ambaye atokana na yeye mwenyewe. Ndiyo maana Zakaria kule tulipita alimuomba Allah ampe mtoto. Lengo ni nini? Yarithuni, aje anirithi mimi. Arithiwa nini? Mtume arithiwa? Arithi kazi yangu ninayoifanya. Tuko pamoja eh? Na hapa Allah pamoja na kwamba Ibrahima shida alizokushapata sasa, Allah anasema wa wahabna lahu Ishaq, tukampa Ishaqa. Ibrahima tukampa nani? Ishaqa, kwamba kuja kufanya na baba yake kushirikiana kukifanya kile ambacho baba yake alikuwa anakifanya. Nafila, Ishaqa alipewa kama ni nyongeza tu. Kwanza akapewa Ismail. Tuelewana? Kwa hiyo kapewa hao wawili, akapewa Ismail ili kuja kusaidia kazi ya baba yake, lakini sema tukampa na nyongeza kumpa Ishaqa. Ismaili ni mkubwa kuliko Ishaqa. Tuelewana eh? Ndiyo pale aliposemwa sana huyu mama na yule mwenzake wajaza choo, hapo hakusema hivyo, mfano tunazungumzia eh? Mpaka akakasirika, sema nitolee huyu jamaa aniletea dharau wakati mimi nimemtoa huko yeye mwenyewe, hiyo ndoa yenyewe mimi ndio nimekuruhusu umuoe, alafu aleta balaa. Na haya ndio wanayoogopa wenzetu wa jamani, kukwambia kaoe, waogopa haya saa nyingine. Najua ukienda ukioa, japo wengine si kweli, haya tu. Tuko pamoja eh? Anakujua anakuja kunidharau, saa nyingine anakuja na ushirikina, anakuja kutaka kumtoa mwenzake na hivi na hivi. Kwa hiyo kutokana na ile huzuni ya kwamba huyu sasa kama anadhalilika kwa kuwa hana nini toto, Allah pia naye akambashiria bi Ishaq, kama ndio wajaza choo utakuwa hujazi tena, utajaza na mwanao. Sawa eh? Kwa wahabna lahu Ishaqa, tukampa Ibrahima, tukampa Ishaqa nafila wa Yaquba, na pia tukampa na Yakubu. Yakubu ni mjukuu wa Ibrahima, sio mtoto wake eh? Lakini mjukuu naye aitwa mtoto. Hawa wote Allah kamjaalia, kampa watoto na wajukuu wa kuja kufanya kazi ambayo Ibrahima akifanya. Tukampa Ishaka na Yakuba, ndio ile sema min wara Ishaka Yakuba, mgongoni kwa Ishaka ndo katoka nani? Yakubu. Yakubu baba yake ni Ishaka, anaitwa Yakubu bin Ishaka bin Ibrahim. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa Ishaka kapata mjukuu huyu, na kwa Ismaila kapata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wamekuja kufanya kazi ya Ibrahim. Nafila kapewa huyu kama ni nyongeza tu. Wa kullan, na wote hao ja'alna salihina, tuliwajalia kuwa ni waja wema. Ibrahima, Ishaqa, Yakubu na Ismail, wote ja'alna salihina, tumewajalia kuwa ni waja wema. Wa wahabna lahu Ishaqa, tukampa yeye Ishaqa hina daa rabbahu, pale Ibrahima alipomuomba Mola wake an yarzuqahu walada, amruzuku mtoto. Wa wahabna lahu Yaquba, na tukampa pia Yakubu ziyadatan, kuwa kama ni ziada nyongeza. Wa kullam min Ibrahima, na wote kuanzia Ibrahima wa banaihi, na watoto wake hao Ishaka wa Yaquba na Yakubu, sayyarnahum, tuliwafanya salihina kuwa wema, mutiina lillahi, wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa jawazu istikhdami alhilata. Aya zinatuonyesha kwamba inafaa istihdami hila, kutumia ujanja. Naweza kutumia ujanja liidhari alhaqi, kwa ajili ya kudhihirisha haki, wa ibtali albatil, na kuibatilisha batili. Ukatumia ujanja kama Ibrahima, kenda kupiga shoka jamaa wale, alafu jamaa kawaekea juu makusudi. Ujanja ule kaufanya kwamba hawa watajua tu kwamba hawa sio waungu.
Lakini pili, taalluqu ahlul batil, aya zinatuonyesha jinsi walivyokamatana watu wa batili bihijajin, wamekamatana na hoja ambazo yahisunaha, wanahisi wenye wao, lahum, ni za kwao, kumbe wahiya alaihim, hoja zenyewe ni dhidi yao, zinawapiga wenyewe. Lakini tatu, at-ta'nif fil qawli, yani kuwa mkali kwenye kuzungumza. Wasilatun, ni njia mojawapo min wasaili at-taghyiri al-munkara, ni njia mojawapo katika wasaili taghyiri, njia za kubadilisha al-munkari, uovu. Saa nyingine kwamba watu ushawaambia kidogo kidogo wasikii, nabii sasa uwe mkali kidogo. Ndio Ibrahim anawaambia uffil lakum walima ta'buduna min dunillah, anakuwa mkali sasa. Ni njia mojawapo katika wasaili, katika njia at-taghyiri al-munkar lilmunkar, ya kubadilisha uovu. In lam yatarattabu alayhi darar, lakini itakuwa ni njia pale ikiwa in lam yatarattabu alayhi, kama hakutapatikana kwenye ukali huo dararun akbar, hakutapatikana madhara makubwa zaidi. Ikiwa hapa nikitoa maneno makali kutapatikana madhara makubwa zaidi, basi itakuwa si utaratibu kutoa maneno makali. Lakini nyingine, allujuu listikhdami alquwa, kurejea kutumia nguvu, burhanun, hii inakuwa ni dalili ala alajzi, ya kushindwa. Ukimwona mtu anakuja kutumia nguvu sasa, ujue ni dalili kwamba jamaa kafanyaje? Kashindwa. Tupo eh? Tumia askari kamateni, fanya hivi, kashindwa hoja. Ala alajzi ni dalili ya kuwa kashindwa, anil muwajihati bilhujja, kupambana na zile hoja kashindwa, ndo anatumia nguvu. Mwisho kabisa, nasrullahi liibadihi, aya zimetuonesha nusra ya Allah kwa waja wake, au kwa liibadihi, kwa mja wake, au kwa waja wake almu'minina, waumini, wa intiqadhihi lahum, na kuwaokoa wao, minal mahni, kuwaokoa kutokana na mitihani, min haithu la yahtasibuna, Allah anawaokoa katika hali ambazo wenyewe la yahtasibuna, hawatarajii. Maana shekhe, wewe unatiwa kwenye moto unatarajia kwamba kweli unaweza ukatoka kweli. Allah anamtoa kwa njia ya kuufanya moto uwe baridi. Hakuitegemea Ibrahima kwamba anaweza akaokoka kwa njia kama ile. Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna maswali tuulize.
Mimi naomba nisema kidogo hapa.
Ongeza sauti sheikh.
Mimi nasema naomba maelezo ya ziada katika hapa Ibrahimu alipokujiwa na huyu Jibril akamwambia nisaidie pale. Sasa akakataa, akamuuliza Mola ndio aliokuamrisha ndio unisaidie? Akasema a. Sasa Sayyidina Ibrahim akakataa msaada wa Sayyidina Jibril. Sasa je, angekubali mfano msaada wake ingekuwa kwenda kinyume cha sheria au pana maelezo gani pale?
Asingekuwa mshirikina hata ingekubali msaada, kwa sababu definition ya shirki maana yake ni kuomba msaada kiumbe kwenye kile ambacho kiko kwenye uwezo wa muumba, hauko kwenye uwezo wa kiumbe. Narudia eh? Lau engekubali kumwambia nisaidie, pia asingekuwa mkosaji Ibrahim. Lakini kutokana na misimamo yake tu Ibrahima hataki kutumia njia kama hiyo. Kuomba msaada kwa kiumbe mwenzako ambaye uwezo ule upo kwa mwanadamu, hata kama time ule hana, sio shirki. Shehe nikija nikakwambia shehe nigaie 500, au sio? Hata kama huna, sijafanya nini? Shirki, kwa sababu 500 ni kitu ambacho kawaida binadamu wana uwezo nazo. Tuelewana? Kuna jamaa mimi anataka kunitia shida, pengine napita hapo, Allah niepushie mbali na sote atuepushie mbali. Kuna jamaa kanizingira njia, sema leo ustazi hupiti hapa, leo lazima nakutia adabu. Na mimi nikimwangalia maka panda sana, simuwezi. Tupo eh? Lakini pengine wewe najua una uwezo wa kukamata ukapiga mitama ukaondoka zako, kuja kukwambia ustazi, hey, pale jamaa kuna vijana wanataka kunifanyia shida.
Tupo twende ukanisaidie, sijafanya shirki wakati una uwezo wa kufanya lile. Tuko pamoja? Kwa hiyo ingekubali Ibrahima kwamba nisaidie, asingekuwa mkosaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa yeye kama yeye anataka moja kwa moja yeye msaada wake utoke direct, sio indirect, ambao kuwa mara nyingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala misaada yake kwa viumbe wake hapeleki direct, anapeleka indirect. Tuelewana sijui? Yani opportunity kwa wachache sana, kama Ibrahima ndiyo direct, yani moja kwa moja yeye mwenyewe Allah. Lakini mara nyingi misaada Allah analeta viumbe fulani watusaidie. Tulipita huko nyuma, kwa mfano katika sura Al-Anfal kule Allah walipokuwa vitani, Allah alisema istastaghithuna rabbakum, si ndio? Kumbukeni mlipomuomba uokovu Mola wenu, fastajaba lakum, akakujibuni anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifina, akakwambeni nitakupeni msaada kwa kukuleteeni malaika elfu. Asingetuambia, ilikuwa indirect, asituletee malaika eh? Asiwaletee malaika, awaambie tunyie makafiri kufeni, au sio? Wengekufa wote. Lakini kapeleka indirect, kwa maana kapeleka malaika wende wakawasaidie wale wapiganaji. Tuelewana eh? Nabii Yusuf eh? Nabii Yusuf pia naye vile vile. Kwa ufupi kwamba iko hivyo kwamba msaada unawezekana ukawa wa moja kwa moja, unawezekana ukawa kwa kupitia kiumbe. Kwa hiyo kumuomba wewe kiumbe msaada ambao uko jambo ambalo lina uwezekano kwa viumbe, sio shirki wala sio dhambi, tofauti na ufahamu wetu. Sasa ukamwendea binadamu, bwana mimi sijapata mtoto, au kwenye pango tuomba mtoto. Mambo ya mtoto ni Allah, hakuna uwezekano wa mwanadamu. Lakini ninajenga nyumba yangu ninashindwa hapo kupita nikaomba msaada. Hapo haitakiwi kuombaomba eh? Si nzuri. Lakini una jamani, naonyesha najenga, una picha, si unatoa na picha, unatembea waomba msaada, wafanya shirki, waomba viumbe, jamani jengo letu limefikia hapa, kaka ile tumpige dua Allah alijenge. Mwanifahamu? Wallahu a'lam.
Sasa maji kama mfano ndio wewe una dhiki, mfano una tatizo, katokea mtu akakusaidia tatizo lako, Mungu yupo atanisaidia Mungu, ukaachana na ule msaada, alafu wewe pengine kuacha kwako ule msaada ukaingia katika tatizo, itakuwa je, umejiingiza katika tatizo mwenyewe au vipi?
Utajiingiza kwenye tatizo. Allah akatuambia wala tulqu biaidikum ila tahaluka. Unajua katika upiganaji wa dini kuna njia mbili na zote zimepita. Kuna njia ya al-azima wa rukhsa. Tupo eh? Kuna njia mbili. Hizi sheria ziko aina mbili. Kuna azima na nini? Rukhsa. Sasa itategemea mtu mwenyewe ipi kwake inakuwa ni aufaq zaidi. Azima ni ile kama aliyoifanya Ibrahim, kwamba mimi nataka Mungu mwenyewe anisaidie, kwa sababu ndiyo sheria ya mwanzo kwamba msaada ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii kwa viumbe ni ruhusa, kwamba umeruhusiwa kuomba. Tuelewana eh? Sasa wewe una moja katika mawili upite, lakini lile ambalo litakuwa lina usalama kwako. Ima utachagua azima kama alivyofanya Ibrahima na yule Habibu. Wewe chagua azima kwamba bwana, tetea dini ya Mungu, kufilia mbali, kama utakufa kufa. Tupo, lakini usikubaliane na matakwa ya makafiri. Tuelewana? Ni azima. Kwa hiyo wale wamepita kule kwa sababu wenyewe wajijua kwamba kwa mimi nilivyo hii njia naweza. Shekhe, ukijiona huwezi, kuna ruhusa. Pia wengine walipita kwenye ruhusa eh? Ndio akina nani, Ammar bin Yasir, yeye katumia ruhusa, hakukaa kang'ang'ana, bwana si waungu hao, sikubali mimi. Tupo eh? Alikubali akasema waungu wenu wazuri, na akawakubali mpaka ikashuka ile aya, makumbuka namna ijua eh? Man kafara billahi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra. Yeye katumia njia gani aitwa ya ruhusa, kwamba ukiona bana mimi siwezi. Shekhe, kuna wakati unajua unajitia ukakamavu, mimi sikubali bwana, kumbe ukipigwa mbano kweli kweli utakuja kufuru wewe.
Tayari mwili wako hauhimili vishindo. Unajitia mimi bwana sikubali, niko hivi hivi. Kumbe ukija ukipigwa shoti za umeme tu mbili tu tupo unakuja kukufuru sasa. Tuelewana? Maana yake wewe kutumia azima itakuwa kwako si sahihi. Wewe utumie nini ruhusa? Ndio kama alivyotumia Ammari, kwa maana kwamba mateso alivyokusha kuyapata na keshaona ajua mimi nikiingizwa huku naweza fitinika huku. Kwa unatumia njia ya nini? Ya ruhusa, ili usije kujitia ila tahaluka. Tuelewana shehe? Sasa wale wengine wao wanajua kwamba mimi lolote naweza kulibeba. Ndio wale aliosema Mtume kwamba mtu anaitwa pale, wachukuliwa msumeno akerezwa kama unaoperezwa ubao, naye bado yuko vile mpaka apasuka pande mbili, lakini bado yuko pale pale. Mie na wewe azma pengine hatuwezi. Ukiwekwa mara moja tu msumeno, basi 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 bwana, mnataka mfanye nini? Sasa wewe bwana usije ukafikia huko ukaondoka na donda hilo bure la kukerezwa, wewe tumia ruhusa. Shekhe tupo? Kwa hiyo Ibrahim akatumia nini? Azima. Mie na wewe tutumia ruhusa. Akija Jibrilu mie namwambia bana we vuruga. Si ndio kama yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafanya kama hivi na Ibrahim na yeye. Kule alipokwenda Taifa akapigwa mawe, si ndio? Kapigwa mawe shekhe, karoa damu mpaka damu ishamwagika, mpaka isi kizunguzungu, katembea kafika pahala kadondoka chini. Anakuja malaika wa majabalini anamwambia, he Rasulullah, naambie hawa jamaa nikitaka kuchukua mlima niwaangushie yote miwili naangushia. Sheikh wamwambiaje mimi na wewe? Mimi ningewaambia sheikh waangushie wote. Lakini mtume katumia nini? Azima, sema hawa hawajui tu nilichokuja nacho, bado hawajajua hawa. Waachieni. Upo Sheikh Ahmad? Hivi ndiyo sheria ilivyo. Sio kwamba kila mmoja apita hapa, yategemea na kila mmoja na uvumilivu wake. Ukijiona mie mvumilivu, Shekhe, Allah tunusuru. Ukikamatwa bwana mkufuru Mungu, apigwa makwaju, wasema nyie pigeni tu. Ndio ile ya nani ya Bilali, au sio? Bilali yeye kachezea makwaju, akichezea na marungu mpaka hawezi tena, lakini bado yuko pale pale, ahad ahad ahad, kwa sababu aweza kuhimili vishindo. Mwingine shekhe akipigwa tatu tu, sasa unajitia kutaka kufuata azima, kumbe hujiwezi. Nafikiri nimefahamika. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.